Mkaza Media, welcome back again. Na story ya leo inatoka +255 inamhusu Aziz Ki na Hamisa Mobeto. So recently Hamisa Mobeto made it clear that they are in love with Aziz Ki after posting their videos wakiwa huko Dubai on a yacht having good time, na baadaye Juma Lokole akaja na taarifa kwamba akisema ile video ni ya zamani na bibi alikuwa anataka kuchumbiwa ila mama mkwe alimkataa. Lakini sasa Juma Lokole amerudi tena na news latest ambayo ameweka kama kodi akisema bwana, dada yetu amechumbiwa, ameitisha mahari ya milioni 30, amelipwa milioni 15, na anatarajia kufunga ndoa kabla Ramadhani. Lakini isitoshe pia kaka yetu anahama timu. Kwa hiyo watu wametupatupa macho huku na kule na wakafumbua fumbo kwamba inawezekana ni Hamisa Mobeto ndiye ametolewa mahari ya milioni 15 na Aziz Ki na anatarajia kuoleka baada ya Ramadhani. So hii hapa video ya Juma Lokole nimekusogezea umsikilize akituambia umbea kamili.
Ukisikia mwali kakimbia na jungu la pilau ndo hii sasa. Mwali kakimbia na jungu la pilau. Jamani, nikiwa na umbea mimi nasikia raha, mwili unanisisimka, vipele vya raha vinanitoka mwilini. Jamani, huu ni umbea wa moto na ni mkubwa. Acheni kazi zote nisikilizeni na hutubia taifa. Dada yenu jamani, dada yenu kachumbiwa juzi, kama sio weekend iliyoisha hii, kachumbiwa. Barua kashatolewa, barua ya posa, kashachumbiwa, kataka mahari ya milioni 30 za Kitanzania. Bwana harusi ametoa milioni 15, bado milioni 15. Na mkumbuke kwamba kaka bwana harusi anahama timu. Bwana harusi anaenda zake huko timu nyingine msimu huu ukiisha. Kilichokuwepo, bwana harusi anataka kuoa haraka aondoke na mke wake Uarabuni, sio Tanzania. Sasa tumuombee dada yetu, anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. Tamko limetoka, anataka kuolewa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kesho kutwa. Mnanielewa? Are you understanding my guys people? Anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. So taratibu zote zinaendelea sasa hivi. Najua utashtuka dada, nimejuaje? Mi ndo naitwa Juma. Juma mambo yote. By the way, nimefurahi. Hongera sana dada yangu, ukawe mke bora, utulie, umzalie watoto. Sasa yule aliyezalishwa ina
So umemsikia Juma Lokole mwenyewe hapo akitoa kodi kwamba dada yetu amelipiwa mahari ya milioni 15 na alikuwa ameitisha milioni 30. Na pia kaka yetu anataka kuhama timu, si hapa Tanzania, eh? Si hapa Tanzania, Uarabuni anataka kuhama timu. Kwa hiyo what do you think? Ni Hamisa na Aziz Ki ama una feel kuna mtu mwingine tofauti? And if it's Hamisa and Aziz Ki, what happened? Kwa sababu hapo nyuma Juma Lokole alikuja kutuambia kwamba Hamisa alitaka kuchumbiwa before, lakini mama yake na Aziz Ki alimkataa na akawa anapendekeza yule mwanamke mwingine ambaye inasemekana ana mtoto wa Aziz Ki. So tunavyojua historia ya Bi Hamisa, mnakumbuka ile story ya tunguli zimenibamba Mobeto? Oh jamani, sitaki kusema mambo mingi, ila what do you think? Niandikie hapo kwenye comment section maoni yako, na vile vile usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.